Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahm wa akrimna bi nuril fahm waftah alaina bima'rifatil ilm wa zayyin akhlaqana bil hilm. Fadilatul afwi wal ihsan, utukufu wa tabia ya kusamehe na kutenda wema. Kusamehe na kufanya ihsan, kutenda wema. Maana ya al-afu, kusamehe, maana yake ni kitu gani? An yastahiqa haqqan fayusqitahu, ni mtu astahiki haki fulani lakini aamue haki ile kuiangusha na kuisamehe. Ni haki yake lakini ameiacha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuisifu tabia njema hii akitusongeza tushikamane nayo, atuambia khudhil afu, ichukue tabia ya kusamehe, usiwaachie wengine, ichukue, itumie. Khudh ajra al-afu, tukua ujra na thawabu na daraja ya kujipamba na cheo cha kuwa wewe una tabia ya kusamehe. Waamur bil urf, na uamrishe watu mema. Wa a'rid 'anil jahilin, na wale watu wajinga wewe wapuuze, usiwatie maanani, usiwashiriki katika ule ujinga wao. A'rid 'anil jahilin, yani ignore them, waache tu kama walivyo. Waqala ta'ala, na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wa an ta'fu aqrabu littaqwa, iwapo mtasamehe basi kule kusamehe kutawasongeza nyinyi zaidi kwa karibu na ucha Mungu. Watu wacha Mungu hawaweki kani, watu wacha Mungu hawasimamishi vita. Wacha Mungu, wa an ta'fu aqrabu littaqwa, ikiwa utasamehe utakuwa uko karibu zaidi na sifa ya ucha Mungu, ama sifa ya ucha Mungu iko karibu na wenye tabia ya kusamehe. Mwenyezi Mungu atupambe insha Allah kwa ucha Mungu kupitia tabia njema hii ya kusamehe. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi yake iliyopokewa na al-Imam at-Tirmidhi, thalathun walladhi nafsi biyadihi in kuntu halifan la halaftu alayhinna, mambo matatu wallahi lau mimi nitakuwa ni mwenye kuapa yamini basi nitaapa yamini juu ya mambo hayo matatu. Jambo la kwanza, ma naqasa malun min sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wallahi mali hayapungui kwa kuwa yatolewa sadaka. Kinyume chake, kila akitolewa sadaka mali yale huzidi. Ma naqasa malun min sadaqa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aapa yamini. Jambo la pili, wala afa rajulun an madhlamatin yabtaghi biha wajha Allahi illa zadahu Allahu biha izzan yawm alqiyamah, wala hakuna mtu atakayekusamehe dhulma ya aina yoyote alotendewa ama makosa yoyote alofanyiwa, akawa yeye ameamua atasamehe kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila mtu huyu siku ya Kiyama, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu atampa izza, atampa cheo, atamuinua daraja yake. La mwisho, wala fataha rajulun ala nafsihi baba mas'alatin illa fataha Allahu alayhi baba faqrin, na mtu hatojifungulia mlango wa kunyosha mikono ataka misaada tu kwa dharura na bila dharura, iwe ni tabia yake, basi mtu kama huyu Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia atamfungulia mlango wa ufukara usiokuwa na mwisho. Na katika riwaya nyingine, wal afu la yazidu al-abda illa izzan fa'fu yu'izzukum Allah, fa'fu yu'izzukum Allah, na kusamehe hakumzidishii mja isipokuwa izza, si unyonge, si udhalilifu, si kushindwa unaposamehe, bali ni kutukuka, ni kuinuka daraja, ni kupata cheo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na fikra za watu, pengine mtu yaona mimi nikisamehe nitaonekana kwamba nimeshindwa, nikisamehe nitaonekana kuwa mimi siwezi vita. La, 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 waweza vita, hukushindwa, lakini una tabia njema ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, una sifa ya ucha Mungu, ndio wewe ukaweza kusamehe. Na Saidina Abu Darda radhiallahu anhu arda aliulizwa an a'azzi nnas, nani mtu ambaye kwamba ni mtukufu sana? Akasema alladhi yafu idha qadar, ni yule ambaye kwamba husamehe anapoweza kulipa kisasi. Fa'fu yu'izzukumullah, basi sameheni na Mwenyezi Mungu atawapa cheo, atawapa izza.
Na katika sifa za Mtume swalla sallam katika ahadith iliyopokewa na Ibn Sa'd na Tirmidhi katika Shamail na Tabrani, tuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa zake kubwa, man tasara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li nafsihi qattun, Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mara moja hakusimama kutaka kuinusuru nafsi yake anapokosewa, akawa yeye sasa hashikiki, mkali, ataka kujitetea na kuinusuru nafsi yake. Hakuwa namna hiyo. Innama kana yaghdhabu lillahi wa yarda liridhah sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume tabia yake sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye akikasirika basi hukasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mambo ya dini yanapodharauliwa, mambo ya dini yanapovunjwa, basi pale Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa mkali na huridhika katika mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli wa sallim alayhi. Itoshe katika tabia ya kusamehe, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia makafiri wa Makka, mushrikina wa Makka, baada ya fathi Makka aliwaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni zenu nyinyi mko huru, nimewasamehe yote mlionifanyia. Hakuna mtu alofanyiwa mabaya na jamaa zake kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna mtu alioonyesha mfano wa kusamehe mabaya aliofanyiwa na jamaa zake kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idhhabu fa antum tulaqa fakharaju kaannama nushiru min alquburi fadakhalu fi alislam, wakaondoka watu wa Makka makafiri baada ya kusamehewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utadhani walivyokuwa na furaha wamefufuliwa kutoka kwenye makaburi baada ya kuwa wamekufa na ukafiri wakaingia katika Uislamu. Filhali anayekufa harudi, lakini ile furaha waliokuwa nayo waliona kama wamefufuliwa baada ya kufa wakaingia katika Uislamu. Hii ni tabia ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amepambika nayo, na tumehusiwa sisi kama Waislamu tuwe na tabia ya kusamehe. Tusameheane, tusameheane, tusameheane ummat Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe, hususan tuko katika kumi la mwisho tukitaraji tumaliza Ramadhani yetu na mgeni wetu atuaga yuondoka, basi angaa kumkirimu mgeni mtukufu kama huyu ni sisi kuhuisha tabia njema hii ya Bwana Mtume, tukasameheana, tukafunguliana nyoyo zetu, tukawacha kuchukiana, tukawacha kukatana majumbani, makazini, sehemu yoyote. Na hususan risala hii ama ujumbe huu unaofikisha kwa mashekhe na maustadhi na walimu na duati. Ndugu zangu, tusameheane, tupendane, tushikane, tufungue safha jadida. Haifai sisi kuwa mfano mbaya katika jamii zetu, tunatakiwa tuwe sisi ni kiigizo chema katika kuonesha akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atatuwafikia kila la khairi, atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin.